Sikuamini mtu anaweza kufanyia hivyo, sikuamini kuna binadamu kama hao. Msee anameza hizi Viagra, unaona?
Mm.
Ananitumia na juu huyu msee hakulalisha hadi asubuhi.
Kulala.
Haikulala, ilikuwa standby hadi asubuhi.
Alifanya hivyo for how many hours?
Tulilala naye, unajua the moment alikuwa ananiacha, alikuwa ananiacha kitu 5 naelekea 6. Nililia, sikuamini, like hiyo ilikuwa my worst day kwa hiyo kazi. Sikuamini mtu anaweza kufanyia hivyo, sikuamini kuna binadamu kama hao. Na alitoka akaniacha hapo, akaenda akaingia gari yake na akaenda.
Kwa.
Akaniacha.
Mambo Diana, uko poa?
Poa sana, niko poa.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Asante.
Tukitaka kukujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Diana, naishi Kayole, nimezaliwa Kayole maisha yangu yote.
Yaani umezaliwa Kayole, ukasoma Kayole na pia hadi sasa hivi uko Kayole.
Nimezaliwa Kayole, nimesomea Kayole, nimezalia Kayole na ndio mimi bado niko Kayole.
Tungetaka sasa kujua hadithi ya maisha yako kutoka pale hivyo shule hadi sasa tufikie mahali tupo.
Mimi nilikuwa kutoka nianze kujijua, yani ndo nianze kwenda shule. Nimesomea shule ilikuwa inaitwa Joy Valley. Ilikuwa shule ya wazungu, hii shule ya kusaidiwa tu. Hizi shule zinakaa home but yeah, ilikuwanga huku by the way, hapo kwa Rowe ilibomolewa time nyumba zilikuwa zinabomolewa.
Like a children's home.
Hiyo ndo nimesomea kutoka class 1 hadi class 5 hapo. Venye nilifika class 5 hapo kukakuwa na challenges. My mom na dad waliachananga kitambo, ikabidi nimebaki na my mom na niko na masista wangu pia. Maisha ilienda mrama, ikabidi hao pia wameenda kuolewa. Saa zingine maisha inakuwa ngumu, inabidi unatoroka.
Unatoroka. Sasa walianzia kuolewa wakiwa how old?
Sistangu mkubwa aliolewa akiwa 20, wa pili ameolewa akiwa 17.
Oh, 17 years. Maisha ilikuwa aje?
Maisha ilikuwa ngumu. So sistangu mbigi aliolewa Huruma. So venye aliendanga Huruma, alienda akaenda kabisa. Huyu sistangu mwingine ndiye aliolewanga hapa Kayole. Tulikuwa tunaishi karibu na yeye. Na pia maisha yake na bwanake ilikuwa mzuri sana. So ilikuwa inabidi masaa ingine unajitafutia. Hapo venye hata nilikuwa class 5. Tena
Unajitafutiaje ukiwa class 5?
kulikuwa na challenges mob. Kuna time my mom alikuwanga na hoteli City Stadium. Venye alikuwa na hoteli, sijui unajua tu mambo ya biashara na wamama nini nini. Mamangu akajua alirogwa miguu, miguu yake ikakuja ni kama imeoza. So ikabidi akae kwa nyumba, hakuna kutafuta.
Ai, pole.
So ilikuwa tu mimi na my mom peke yake. Na tulikuwa tunaishi hapo Maria, tulikuwa tunaishi kwa nyumba ingine ya mabati. Ilikuwa inalipanga, hiyo time ilikuwa inalipanga 1500. So maisha ikakuja ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu, ikabidi hadi niache shule. Hapo nifanye nini? Nikuje nianze kutafuta tafuta. Nilikuwanga hadi nachongea mama mwingine wa Arua hapa, anaitwa Mama Esther. Ananijua kutoka nikiwa mdogo, nilikuwa namchongea ananipea hata kama ni 30. Ndo najua venye mimi na mamangu tunaenda tuna survive. Mamangu hakuwa anaweza simama, alikuwanga tu like alikuwa analia, kulia sasa ndo imebaki juu ya uchungu.
Nje uchungu. Pole.
Sasa ni kulia kulia. Sasa hii 30 masaa ingine unapata naenda nambuyia hata painkiller na hizo zingine tunatafuta. Hata hiyo time kulikuwa hadi na mafuta ya kobole. Yaani vitu maisha ilikuwa rahisi. Tuna survive tu hivyo, tuna survive hivyo mimi na yeye.
Na nyumba nani alikuwa analipa?
Nyumba ilifika time sasa, nyumba alikuwa amelipa kabla aache kazi like 2 months, tukakaa 2 months, ikafika time tukafukuzwa nje usiku mimi na yeye. Na ilikuwa usiku masaa 4, mguu yake inatoa damu, inamwaga. Caretaker akatufukuza, akafunga mlango na mvua inanyesha usiku. So hatukuwa na option. Ikabidi tulale kwa mlango na mvua inanyesha. By God's grace Kuna jirani alikuwanga hapo next, alikuwanga Mkikuyu, Mkorino tu, msichana mdogo. Ndiye alituonea huruma, akatuambia aje, kujeni mlale kwangu, kesho ikifika mtajua mahali mtaenda. Alisaidia mama yangu, na kwake pia ilikuwa ndogo. Sasa ilibidi mtu mmoja alale, mwingine afanye nini, asimame.
Ana doze kama amesimama.
Sasa mimi nikaona juu mamangu ni mgonjwa, acha yeye apumzike, mi nisimame. Lakini mi siwezi sema hata kama alitusaidia tu kulala kwa baridi.
Mungu ambariki.
Kabisa ni venye hatujui aliendanga wapi. Aya, asubuhi venye ilifika, mamangu akaniambia, juu mamangu ako na madada. Akaniambia twende kwa dadangu, dada yake alikuwa anaishingi hapo Kioi. Twende kwa dadangu tuone kama tutakaa huko kwa leo ama kesho, at least tusaidike. Si tukaenda. Kwenda kwa dada yake pia ndio ujue familia wanaweza kugeuka. Dada yake alituingiza vizuri, siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya tatu, dada yake anaanza kutukana dada yake mdogo, huyo ni dada yake mkubwa, anamwambia unanuka. Tukaanza kulala chini kwa floor wakiwa na msichana wake. Alikuwa na msichana mkubwa huyo sister mamangu. Wanakuja wanatuongelea vibaya, anaambia mamangu nanuka, ulioga lini mwisho, haunanga manguo, na mamangu ni mgonjwa. So inakuwa heartbreaking. Mamangu sasa ni kulia tu, hadi mimi namjoin, sasa tunalia. Ikafika hadi time aunti yangu alikuwa anaenda job, anasema sister yake ni mwizi, anaweza muibia. Anatutoa kwa nyumba 6:30 asubuhi na mamangu ni mgonjwa. Anatuambia endeni, tokeni nje, mimi nataka kufunga kwangu, naenda. Tukasema haina shida, tulikuwa tunatoka. Na unajua kurudi wanarudi saa ngapi? Watarudi saa 4 usiku. Hebu imagine kutoka hiyo asubuhi mpaka saa 4 tulikuwa wapi? Tulikuwa tunazunguka tu Kayole. Tuzunguke, saa zingine tukae kwa kibanda. Ikifika hiyo masaa ingine tena tutoke tutembee. Na hiyo mguu yake tu uchungu. Na yeye hakuwahi lose hope. Ananiambia tu sijali, tutakuja tu kusikia mzuri siku moja, acha watu dharau. Namwambia mama haina shida. Saa zingine tulikuwa tunaenda hadi kwa hoteli inabidi tunaomba chakula juu saa zingine pia njaa inaweza fanya ufanye vitu mingi. Sasa ikaenda hivyo ikaenda, ikafika tu siku tukaamua acha turudi kwa ile nyumba tuone kama tunaweza ongelesha huyo mtu atufungulie, juu tulikuwa tumechoka kukaa na aunti yangu na hizo mashida zote na venye anatudharau, venye anatusi mum kila saa. Tukarudi, huyo mtu akatuonea huruma akatufungulia. Sijui ni Mungu ama ni nini. Anaitwa sister yangu akakuja, alitoka kwa bwana yake. Na venye alikuja akaona mguu ya mum, na alikuwanga amebeba unga na maziwa na mkate na mafuta ya kupika. Venye aliingia tu akaanza kulia, venye aliona mguu ya mama yake akaanza kulia. Akaniuliza kwani ni nini ilifanyikia mama? Mimi nikamwambia hata mimi sijui, mguu yake ilianza tu hivyo akijikuna na ikakuja ikakuwa hii. Akaanza kulia akalia. Hiyo siku sister yangu kumbe alikuwa na pesa. Bwanake alikuwa amempea pesa ya kuingiza mtoto wake wa kwanza shule. Akamwambia aje, hii pesa nataka uende uingize mtoto shule. Hiyo pesa ndiyo alichukua akatulipia rent miezi 2. Tukaendelea kuishi. Yeye akarudi, na venye alirudi tena hatukumuona hivyo tu. So ikafika siku moja kulikuwanga na crusade Imara. Hizi crusade za wa Nigeria, hizi kubwa kubwa. Besti yangu akaniambia aje, tulikuwa tu wadogo, kuna crusade Imara, tuende. Na watu wanabebwanga na gari wakienda church. Nikamwambia sawa tuende. Hiyo siku pia mimi nikaenda. Kwenda ile masaa unaonanga watu wanaombewa, wanaanguka ati wanapona, ile wanatuambianga ati alikuwa haoni ameona. Si pia mimi nikaenda nikasema acha niende niambie mamangu maybe anaweza muombea mguu ipo. Nikachukua mamangu tukaenda. Kwenda sijui ni Mungu alimulikwa tu na akapelekwa pale juu. So the moment huyu pastor aliona mguu yake, alikuwa anaitwa Pastor Suna, huyo pastor.
Kwa Nigeria. The moment aliona hii mguu yake, akamwambia, "Mama, Sunday usikose kuja kanisa, kuja kanisa." Hiyo Sunday tukaenda kanisa. Kwenda kanisa akaombewa, ile kuombewa my mom alianguka. Kuanguka ikakuwa waite ambulance juu hii mguu pia inamwaga, si ati ni mguu iko sawa, damu zinatoka maira. Pastor Suna akaita ambulance, mamangu akapelekwanga Kenyatta. Venye alipelekwa Kenyatta, alitibiwa. Huyo pastor alilipa bills zote, kila kitu alilipa everything.
Wow. Mungu ambariki.
Na akauliza mamangu, "Unaishiaje? Maisha ni nini?" Mamangu akamwambia, "Mimi sina bwana, niko tu na mtoto wangu mdogo, wengine walienda kuolewa, hata hatujui wanakuanga wapi. So mtoto wangu mdogo ndiye alikuwa ananisaidia, anatafuta venye tunakula, unaona." Hata mi anaambia pastor, hata alikuwa anasikia vibaya juu mi ni msichana mdogo, huwezi jua nini inaendelea huku nje by the way. So ndo huyo pastor that day huyo pastor akampea 5K, naweza kumbuka. Hiyo siku ile mamangu alishika 5K aliona ni kaa ako na 1 million. Tulirudi nyumbani, ako na madawa, alikuwa yani ako sawa, medication alikuwa anapewa vizuri. So tukaanza kuenda hiyo church. Tukaenda hiyo church, tukaenda hiyo church, sijui kulienda aje hiyo church ikakuja pia ikafungwa. Venye ilifungwa si mamangu akakuja tu home, akaanza kufanya hizi kazi ndogo ndogo za mtaa. Kufanya hizi kazi ndogo ndogo za mtaa, sister yangu mwenye ako hapo, bwanake akakufa. Alikuwanga mgonjwa, bwanake alikuwanga mgonjwa. Bwanake akakufa, akamwacha na mtoto mmoja kijana na mimba. Sasa unajua kwa familia hakuna mtu ako na do, unaona? Ikabidi sasa ni watu wachangisha wachangisha aende azike bwanake. Bwanake pia amemwacha hivyo na mimba na mtoto. Sasa ikabidi juu maisha pia sister yangu bwanake akazikwa, tukarudi. Kurudi si mamangu akamwambiaje, "Huwezi kaa peke yako na hawa watoto na hii maisha." Ikabidi tujifix sisi wote kwa nyumba moja. Sister yangu sasa ako na mimba na alikuwa anaenda vibarua. Mimi sasa nabaki na huyu mdogo. Mamangu pia anatoka anaenda. Wakirudi kenye wamerudi tutakula. Isipokuwa tulikuwa tunaweza kaa njaa hata siku 2 imefuatana.
Wow.
Tunakunywa tu maji hadi huyo mdogo. Tunakunywa maji, maisha inasonga. Juu sasa hatuna relative, hatuna anyone by the way. Relative wetu ni kama walitutupanga tu hivyo. Sa my mama wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo tu. Maisha ikakuwa tu ni hivyo, ikabidi tumezoea. Mi siendi shule, ni kama sasa niliachanga hata shule. Niliachia class 5. Tukaendelea tu na maisha, tukaendelea na maisha, kusukuma tu Kayole, kusukuma tu, kusukuma tu. Sa ikafika mahali mamangu akasema, "Ai, hapana. Hata kama sina kakitu, heri hata ufike hata class 8, at least nijue mtoto wangu alifikanga hata class 8. Juu mamangu naye hakusoma na hao wengine pia hawajasoma." Sasa akaniambia huyu mdogo at least hata akifika class 8 inaweza kuwa sawa. Mamangu akanitafutianga shule ya private ingine hapo. Alikuwanga analipa 35 every term. So alikuwanga anang'ang'ana tu, anatafuta, anang'ang'ana, anang'ang'ana, analipa. Hadi by the time nikamaliza, nikafika class 8. Maisha tu bado iko hivyo, tunasukumana. Mamangu pia akakuja akachoka. Mamangu akasema yeye anaenda kuishi Nakuru kwa sistake mwingine. Alimuita huko, akamwambia, "We kuja uishi huku kama maisha ya Nairobi." Sasa akatuambia juu mimi sasa mimi siwezi wabeba. Itabidi kila mtu ajiangalilie maisha yake. Kaambia sister yangu, "We angalia huyu sister yako na watoto wako, acha mimi niende Nakuru, nikipata kazi mzuri huko nitakuwa nawatumia pesa, mna survive." Sister yangu akamwambia haina shida. Mamangu kuenda, si mimi nimemaliza class 8, sina fee, hakuna kitu yoyote. Ikabidi nikae tu nyumbani.
Kaa nyumbani ile harakati, unajua pia ukaa nyumbani sasa pia unaona wewe ni mkubwa, jua hujaenda shule, unakaa tu msichana mkubwa kama wengine.
Unaona tu wewe ni adult.
Mi nikaona mi ni mkubwa. So mi nikakaa, ikafika 2019 nikapatana na kijana fulani. By the way, tulipatananga tu for once hivyo tu.
2019.
2019 tulipatana. We tulipatana akaniambia ananipenda. So unajua hiyo time pia unaona mi niko desperate, nimepatana na huyu boy, acha tuendelee. Tukapatana na yeye. Imagine 2019 hapo ndio ilikuwa my first day ku have sex na huyo kijana.
Wa, bado ulikuwa umejitunza hadi hapo hivyo.
Hadi 2019 hiyo siku ya kwanza tuka have sex, na hiyo siku vile tuli have sex, na hiyo siku ndio nikapata mimba.
The same day alikubreak na bado akakupea mimba.
The same day akanipea mimba. Sasa mi sikuwa najua niko na mimba. Boy by the way alikuwa amekuja huku kuvisit relative wake, akarudi, anaishi Mlolongo, na lakini nilikuwa namba yake. Sasa mi tunaongea tu vizuri juu mi sijui kama niko na mimba. So conversation tu bado ya mabebe bebe, uko poa nini, zinaendelea zinaendelea. Si ikapita mwezi moja, period haikuji. Nikasema ai, maybe imeruka, itakuja mwezi ingine. Ikafika mwezi ya pili haikuji. Nika confront best yangu, nikamwambia mi yenyewe sijui nini inaendelea, period zangu hazijakuja mara mbili, wewe unaweza fikiria nini? Akaniambia wewe ulidoze na mtu wako? Nikamwambia eh, tulidoze na yeye. Ati itabidi upime. Best yangu alikuwanga na chwani, akaniambia twende tubuy hiyo kitu. Tukaenda tukabuy. Nikafanya nini? Kuangalia imetoka line mbili. Sasa unajua mi nilibambika juu ule boy pia alinidanganya akaniambiaje, wewe ukipata mimba tutalea, mi nakutambua, mi nakupenda sana, siwezi kuacha. So mi kwa roho nilikuwa nimefurahi, nikaja nilipata mtu mzuri atakubali mimba nini nini. Si nikasa hiyo tu siku nikampigia, nikamwambia halo, mi niko na mimba. Ati ai, ati uko na mimba, ati acha kunipima. Nikamwambia mi niko na mimba, hadi nimefound out leo. Ati wewe hiyo mimba si yangu. Imagine mtu anakwambia mimba si yake na anajua.
Na ni alikubreak virginity.
Hadi anajua, si ati ajui. Hadi hiyo siku tulilala naye akaniuliza, kai, kwani ulikuwanga vajo? Nikamuulizaje, unasema si yako, na hiyo siku hadi ukaniuliza kwani ulikuwanga vajo, tena unasemaje mimba si yako? Ati hiyo mimba si yangu, mi sitaki huyo mtoto. Sio siku venye tuliongea tu hivyo mara moja, imagine hivyo ndio sijui alitupanga line, sijui alienda wapi, kupiga namba yake haingii. So mi niko tu home, sistangu anaenda job anarudi. Sistangu kumbe yeye anajua hizi vitu, alikuwa ashaona huyu ako na mimba, lakini bado hataki kuongea. Kaambia besti yangu, mi nataka kutoa hii mimba. Besti yangu akaniambiaje, mi naweza kupeleka mahali unaweza fanya nini, unaweza toa hii mimba. Hiyo time huyo boy alikuwa amenunulia hizi simu za Neon. Ndio hiyo time ndio ilikuwa fashion hapo 2019 huko. Hiyo ndio ilikuwa sasa kusema.
Kanion kale kadogo ka Safaricom.
Hii sasa ilikuwa kubwa kidogo. Nikamwambia besti yangu, mimi nitauza hii simu, nifanye nini? Niende nitoe hii mimba. Juu sasa mimi nitaleaje huyu mtoi? Sisi wenyewe maisha yetu ni ngumu. Huyu mtoto mimi nitamleaje? Hata mamangu akisikia sasa niko na mimba, si atakuwa disappointed. Besti yangu akaniambia yenyewe. Si hiyo siku tu, hiyo siku nimeambia huyu boy, besti yangu akaniambia acha tutafute mwenye tunaweza uza hiyo tenje, tuende kwa huyo daktari. Si besti yangu tunaenda kutafuta mtu wa kubuy tenje. Mtu wa kubuy tenje anatuambia ati tenje anaweza nunua na dhao. Ai, naambia besti yangu hapana, hadi kama ni dhao acha ikae. Hii simu na ni mpya bado, hapana, acha ikae. Ati hapana, chukua hiyo dhao. Nikamwambia hata hiyo dhao tukichukua na ulisema kutoa ni 35, bado hatutasaidika. Si tukaachia hiyo story. Sasa mi niko tu kwa nyumba, mi nalalanga tu juu sasa maisha hata yani nimechoka.
Ishaharibika.
Kichwa yani huko tu nilikuwa nalala whole day. Sasa siku moja tumekaa hapo tu nje hapo kwetu.
Mama wengine nasikia wakisema, "Hey, unajua hata majani inatoanga mimba." Ai, sasa hao ndo wakanipea idea. Hata sikukaa dakika 2, nikaenda nikanunua hii majani ya ketepa hii ya kitambo, hii kubwa, ilikuwanga mbao hiyo time. Si nikaenda nikaweka maji kikombe nusu, nikakunywa. Hata venye nilikunywa haikufika. Nilitapika yote kwa choo. Nikaachana nayo. Mi nikamwacha tu sasa nikae. Juu sasa sina option. Sistangu nikaambia jirani. Nikaambia jirani mimi niko na mimba. Juu wewe ndo unaongeanga na sistangu. Juu mimi sasa pia nilikuwa nimeogopa. Juu kulingana mashida ziko hapo, tena umwambie uko na mimba anaweza kufukuza hadi. Unaona anaweza choka kufukuza. Mimi nikamwambia jirani, mimi niko na mimba lakini sistangu hajui. Sijui ndafanya aje yake. Akaniambia enda tu mwambie. Mimi nikamwambia mimi siwezi mwambia. Akaniambia hapana, enda umwambie. Nikamwambia hapana, mimi nataka wewe uende umwambie. Na kesho uniambie venye atasema. Sikafika hiyo kesho jirani akaniambiaje, ai sister yako anasema hata yeye alikuwa anajua uko na mimba, anangoja wewe uende ujibonge mwenyewe. Mimi sikujibonga, mimi nilinyamaza, nikasema acha ataiona. Na kuna tu siku hakuenda hustle, tumekaa tu. Ananiambia, sasa nikuulize wewe umeamuaje? Mimi nikamwambia mimi sina maamuzi. Juu baba huyu mtoto pia alisema hataki mtoto. Ati ukweli? Nikamwambia eh. Mimi nikamwambia basi wewe nitafutie do, kama unaona italeta gharama mingi mimi nitoe tu hii mimba. Juu sasa mimi sina kenye naweza fanya, unaona? Akaniambia hapana, hiyo mimba hatutoi. Mtoto wako wa kwanza ananipea advice, unaweza toa huyo mtoto wa kwanza, utoe mtoto na utaipata mtoto mwingine kwa maisha yako, unaona? Wewe fanyaje? Wewe utazaa tu, tutang'ang'ana. Kwa hiyo harakati ya mimba si bado naingilianga mihadarati. Juu sasa hata maisha imekupea stress, inabidi ukule tu mihadarati. Juu sasa utafanya nini?
Mihadarati gani?
Mimi sasa nikaanza kukula jaba na niko na mimba, na kunywa pombe, navuta mabangi. Ai. Sasa sister yangu pia yeye ni mtu mihadarati, yeye hawezi ongea. Unajua hii maisha ya ghetto inaweza kufanya yani uone hadi ni kama ume lose hope na maisha, hauna anything kwa maisha, unaona? Mimi losing hope na maisha. Sasa ikabaki mimi nakula mihadarati na hizo mimba zangu. Sister yangu akienda out zake pia mimi namfuata nyuma, tunaenda uone hadi kama utapata hiyo 200, hata ukuje ubuy hata nguo ya mtoto, unaona? Juu mimi hata sikuwa na kazi, unashindwa huyu mtoto atavaa nini, atakula nini. Mimi nilikuwa namfuata, tunaenda na yeye. Akirudi ananiambia shika hii 200 eka, shika hii 200, tunaeka tunaeka. Maisha ikaendelea ikaendelea hadi nikazaa mtoto. Venye nilizaa mtoto sasa ndo sasa maisha ikakuwa ngumu zaidi. Unapata umezaa, hakuna food. Unajua mtu amezaa lazima akule. Umezaa na hiyo time nzuri kulikuwa na Linda Mama, ilikuwa inasaidia watu.
Kwa hivyo kujifungua hata hukulipa.
Aa, kuangalia mama, sio tulitumia Linda Mama.
Ulitumia Linda Mama.
Hakuna, umetoka hosi, hakuna food, hujakula. Unapata unakaa kutoka asubuhi hadi jioni bila kula. Hadi ikabidingi nimeacha kubreastfeed mtoto wangu. Juu sasa hakuna maziwa, hakuna kitu yoyote, mtoto analia njaa. Ikabidi sasa mi nanunuanga hadi maziwa ya kupima, nachemsha, naeka maji napea mtoto wangu na chupa. Sasa atanyonya nini? Hakuna chakula. Inabidi saa zingine ukipata hata hiyo 10 unaendea maziwa 10 kwa ATM, unamchemsha, unampatia. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Tuko tu na yeye hapo na mtoi. Mamangu pia huko maisha imemkalia, hata ya kutuma hana. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Maisha tu iko hivyo. Mtoi hadi akafika mwaka. Kufika mwaka hapo sasa pia mi ikabidi sasa juu amefika mwaka pia mi nitoke. Na unajua siku hizi hata kazi ya hoteli utafanya kazi kama punda, lakini pesa utalipwa ni kidogo.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Hapo kwa kazi ya hoteli unapata saa zingine umeenda kufanya, huyo mtu hoteli anakulipa 250. 250, jua hii 250 ndio unga, 250 ndio ubuy mtoto pampers.
Hii 250 ndio kila kitu, na kesho bado unataka uache mtoi ukienda hiyo kazi daycare.
Daycare.
Ah, mi nikafanya hiyo hotel nikafanya, mi nikaona hii hapana. Besti yangu tu huyo bado akaniambia, ai, kabla kushinda umejieka na kazi mingi hivi, mi naweza kupeleka mboka. Nikamuuliza, mboka gani? Ati kuna mboka ni one time na unapata do yako. Nikamwambia haina shida. Sasa tuanze lini? Kaniambia haina shida, hata leo we tunaweza anza mboka, we tuende.
Hakukustua ni boka gani ama nakwambia tu twende tu boka.
Akaniambia sasa juu pia mi niko desperate nataka do, nikamwambia tuende hiyo mboka. Si tukaenda hiyo mboka, kumbe mboka ni ya kujiuza. Juu sasa hata pia mi sina option, sina nini, ikabidi acha
Like ume give up na life.
first
Unafanya chochote ili tu upate tu food ya ku.
nipate yani venye maisha itakuwa. First day tumeenda, nimepiga mboka ya punch. Hiyo tu mtu mmoja nimepiga punch. Mi nikafurahi. Mi nikamwambia acha mi niende nyumbani. Kitu saa 5 hata masaa haijaenda. Nikamwambia mi nimepata hii 500 na ni leo tu. Acha mi niende. Akaniambia hapana, we tulia bado mboka zinaku. So mi sikuwa najua hii mboka bado sikuwa yani nimeirada ati unaweza doze na watu wanne watano, unaona? Akaniambia we tulia, tulia. Nikamwambia hapana mi naenda. Ati tulia, unajua unaweza toka hata na dhao 2 hapa. Nikamwambia dhao 2? Mimi ananiambia hadi anatokanga na dhao 3 ukienda sana. Nikasema sasa ni ile tamaa sasa imekuja juu umepata panchi haraka.
Na hujaipata hiyo maisha yako.
Jaipo, hata nifanye nini? Ningoje. Tukaendelea, tukaendelea. Ai, kidogo kidogo naangukia tena mwingine ananipea so 3 haraka haraka. Naambia besti yangu, niko na so 8 na hata haijafika saa 7. Kwa hivyo ni ukweli. Naambia yeye si unacheki. Na yeye bado hajafanya kazi ujue. Yeye bado. Tukaendelea tukaendelea kufika asubuhi ikakuwa niko na 1500. Nikaambia besti yangu, wenyewe wewe ni mtu mzuri. Hii mboka iko sawa. Juu sijaishika pesa mingi hivyo. Sasa mimi naona hii mboka iko tu sawa. Besti yangu akaniambia si unacheki umepata do. Kwenda home hiyo siku nimeenda nimebuy unga, sukari, mchele, nimebuy vitu mingi. Sister yangu anauliza, na wewe umetoka wapi? Kwanza ulilala wapi? Nikamwambia mimi nilienda wera. Wewe usitake kujua ni kazi gani. Wewe jua tu mimi nilienda kazi. Nikampea hizo shopping na nikampea hapo 300. Nikamwambia wewe jua venye utajisort na hiyo 300. Tena na umetoa wapi hizi do? Nikamwambia nilienda job. Ati job gani hii yenye umepata pesa mingi? Hata mimi sijaipata pesa mingi hivi. Nikamwambia wewe usijali. The next day hivyo tu hivyo hivyo hivyo. Mimi nikakuwa nimezoea kazi. Tunaenda kazi. Tunaenda kazi at times.
Na mlikuwa mnaenda kazi wapi? Ilikuwa wapi?
Kazi tulikuwanga tunaenda hapo hivi Nyamavila. Unajua Nyamavila?
Nyamapira.
Nyamavila hapo hivyo. Tunaenda tunasimama hapo. Tunasimama hapo. Masaa zingine, saa ingine unajua hadi hao mapolisi pia hawatudhulumu. Unapata anataka alale nayo by force na hakupei pesa.
Polisi.
Wakikushika juu sasa wanaona ati umesimama hapo free. Sasa ilikuwa inabidi kama wewe ni mjanja ukiwaona unafanya nini? Unatoroka mbio.
Unatoka unyo.
Juu kuna dem walishikanga hapo hivyo. Huyo dem walimshika wakaenda wakadozi naye wakiwa polisi watatu na wakamwachanisha hapo bila do.
Polisi watatu.
So unaona akirudi anatuambia, kumeenda hivi hadi analia. Sasa pia sisi tukakuwa tunaogopa mapolisi. Ukiona polisi inabidi unajikata tu mbio mbio juu ukifikiria kenye utafanyiwa. Challenges zilikuwa mingi, matusi. We ni malaya, kwenda. Unaweza tuambia nini? Wewe hakuna kenye unaweza saidia nayo community. Unajua tu hao watu wenye wanajifanyanga the perfect people. Hao hawawezi fanya vitu kaa hizo. Yaani wanaonanga maisha yao ni mzuri. Design hata waoni kama wako na watoto wasichana wanaweza maisha inaweza wafikisha hapo. Yaani wanaona hao wako perfect in everything.
On the line of on duty, ni nini ilikuchallenge sana? Yaani siku hautawahi sahau kwa maisha yako ilikuwa happenia.
Kuna siku tumeenda Wira. Hiyo siku tu tumetoka tu kama kawaida. Kufika tukakaa, tulikaa, nilikaa kabla nipate customer. So Kakuja mbaba fulani alikuwa na gari. Hizi gari tu smart hizi. Ebe, akaniita.
Yaani gari ya pesa.
Ya pesa, akaniita. Nikamwambia besti yangu, unaona aje? Akaniambia we enda kwanza, hiyo ni mboka mzuri. Hiyo sasa unaweza toka hata na hiyo thao 3 hivyo. Mimi nikasema ah, kama ni hiyo acha niende. Si mimi nikaenda. Akaniambia tunaweza ongea, nikamwambia eh, akaniambia ingia. Mimi nikaingia sasa juu niko na ile courage, najua hii ni doo naenda kufanyia kazi, tushazoea kurisk, acha ni mimi nikaenda. Akaniambia usiku mzima utanifanyia ngapi? Nikamwambia usiku mzima mi maybe nikwambie tu thao 5. Akaniambia thao 5, nikamwambia thao 5, it's okay, we tuende. Tukaenda vipoa, but like hatukuenda at first kwa lodging, ati ilikuwa tu first lodging, no. Tulienda akabuy drinks tukakunywa. So mi nilikuwa naogopa kukunywa juu sijui mbona alikuwa anabuy hizi drinks. Sijui alikuwa anataka nikuwe mlevi ndio afanye nini. Tukakunywa, mi nikapeleka tu pole pole. Nilikuwa mlevi lakini si ile sana.
Nini tu unapimia tu naenda tu na ladha yake.
Akabuy chakula tukakula tukaenda. Tukaenda kwa lodging. Kwenda kwa lodging, huyu msee akafunga mlango. Alifunga mlango, nikaona ni normal, ni kitu normal kufunga mlango, unaona. But ni kama hii lodging alikuwa anajulikana. Kuna venye alikuwa anajulikana kwa hii lodging.
Ni kama ukagundua ni kama alikuwa mwenyeji. Nini fanya ugundue alikuwa mwenyeji?
Juu kenye ilifanya ni kuna hao watu wa lodging walikuja, madam venye alikuja akaleta drinks zingine, na venye alienda nje mlango ilianika imefungwa.
Nje.
Nikaa mlango ilifungwa na nje. Ndani pia nikamuuliza, ai, na mbona anashikashika hiyo mlango huyo madam? Akaniambia wewe usijali, maybe kuna kitu ameona hapo kwa mlango na anatoa. Ah, mimi pia nikasema sawa. Kumbe huyu msee alifunga mlango, aliambia hao watu wa lojo wafunge mlango na nje. Mlango pia imefungwa na ndani. Of which kenye si tukasema tukakaa tukakaa, nikamwambia sasa tuanze session. Huyu msee kuna drugs alimeza, lakini sijui ni gani. Nikajua ni dawa za kai. Nikamwambia ulibuy protection? Akani juu hiyo kazi huwezi fanya bila protection, lazima utumie protection. Akaniambia protection nilinunua. Akavaa. So tukaenda mara ya kwanza ikakuwa tu sawa. Mara ya pili, ya tatu, nikamuuliza, ai, na wewe kwani hizi ndo gani?
Mara ya pili, ya tatu.
Si hapana. Si ulisema usiku mzima ni thao 5? Nataka kutumia thao 5 ya. Sasa sikafika mahali sasa ikakuwa violence. Hadi sasa hatumii hiyo protection. Kaniambia wewe utajua hujui. Nikamwambia nitajua sijui, kwani tena ilikuwa vita. Ti wewe utajua hujui. Alafu hiyo building ilikuwa yani mali kulikuwa tuna buildings mingi design, hata ukipiga nduru mtu wako nje hata kusikia. Wewe tu hapa ndani ndio mnajua kenye inaendelea. Alafu dirisha ni utu tudogo tu tunakaa tu choo. Kaniambia wewe leo ni leo. Sasa roho yangu ikaanza kubeat. Alikuwa mbaba mkubwa lakini alikuwa watu wako na nguvu. Roho yangu ikaanza kamuuliza unamaanisha nini? Niambia wewe ngoja. Sasa ikakuwa sex sasa ni ile ni sex ya lazima. Ni ile ya lazima, hana protection, analala na we hivyo hivyo, ni ya lazima. Umse alidoze na mimi ni kama anani rape sasa. Sasa hata sasa si kitu mzuri, ni kitu mbaya.
Si sasa kwa hiari yako.
Si kwa hiari yangu. Juu ananilipa hiyo 5K, like ananitumia venye anataka. Na hiyo drug alikuwa anamaliza tena anameza. Na nashindwa, so ni mimi kwa akili yangu kuja nikawa msee anameza hizi Viagra, unaona? Ananitumia na juu huyu msee hakulalisha hadi asubuhi.
Kulala.
Haikulala, ilikuwa standby hadi asubuhi.
Alifanya hivyo for how many hours?
Tulilala naye Unajua the moment alikuwa ananiacha, alikuwa ananiacha kitu 5 inaelekea 6. 5 ikielekea 6. Alafu the worst part ni the guy akaniachia 500. 500.
Si tena 5K.
Hakunipea 5K yenye alikuwa amepromise, like alikuwa tu anaongea 500. Na hiyo morning ndio mlango ilikuwa inafunguliwa. 500 peke yake. Na lodging unajua ilikuwa wapi? Ilikuwa huko Donholm. So jua hii 500 ndio fare. Na hivyo venye amekufanya hiyo 500 lazima utaenda ujue kama uko na magonjwa ama una magonjwa. Sasa nililia, sikuamini. Like hiyo ilikuwa my worst day kwa hiyo kazi. Sikuamini mtu anaweza kufanyia hivyo, sikuamini kuna binadamu kama hao. Na alitoka akaniacha hapo, akaenda akaingia gari yake na akaenda.
Kwa
Akaniachanisha hapo. Huyo madamu wa lojo hakuwa na care. As in kama ile roho, huyu ni mwanamke mwenzangu.
kuna kitu imemuhapenia.
Hakujali. Hakujali hata kidogo. Ako like toka, masaa imeisha, wamelipa, masaa imeisha, enda. Kutembea hata unaona yani hata kutembea ni shida. Toka enda. Si ameenda, ni nini unangojea hapa? Like huyo mama ako na roho ya ushetani. Niliona ni kama haoni kama mimi hata ni mwanamke mwenzake.
Yaani anakuona wewe tu ni kaa tu umbwa.
Hivyo. Kai. Nikatoka, nikaenda nikapanda gari nikafika home. Kufika home, sistangu ananiuliza, na kwani ni nini? Mimi nalia. Ananiuliza kwani ni nini imefanyika huko pale unaendanga? Mimi nalia, nalia, nalia. Sikabidi aende aite beshte yangu. Akaniuliza, kwani ni kuliendaje? Sasa ndo nikaanza kuwaelezea, nikawaelezea. Hadi hao sasa inabidi sasa sistangu hadi anajiuliza sasa hii ni maisha gani Mungu? Kwani sisi ndo tulifanyanga nini unatuweka kwa hii maisha, unaona? Nikiangalia tena mtoi wangu pia, yaani unaona tu ni kama hii maisha imekuchosha, yaani umechoka kabisa. Maisha yaani imekuchosha.
Kila mahali ni disappointment tu.
Sasa mimi nikaambia nilikuwa nimebaki na 480 juu kutoka Donia hadi Kayole si ni mbao. Nikamwambia sistangu shika hizi do, wewe jua venye utafaa. Kaniambia hapana, tunaenda Kanjo. Saisai tunaenda Kanjo. Tukaenda Kanjo, kwenda Kanjo nikapewa prep, inaitwa prep. Nikapewa prep. Nikaambiwa meza hizi prep for 1 month. Alafu utarudi sasa ndo tukutest tujue kama hiyo ugonjwa iko ama haiko. Juu sahi hata juu si mlifanya jana haiwezi onekana, lazima urudi after 1 month.
Sasa hizi.
Akaniambia enda umeze tu. Nikamwambia sawa. Na wakaniambia usirukishe hata siku moja, meza. Na wakanipea hizi dawa za infection in case nikuwe na any infection ama nini ama nini. Si nika hii 1 month sistangu akaniambia wewe usitoke hapa, mi ndajituma, mi ndaenda. Saa zingine mtu wa nyumba anakuja, inabidi si unajua tu hao macaretaker pia wanakuanga na tamaa. Inabidi wamalizane na sister wangu kando kando.
Aija.
Sasa ana do, atafanya nini? Ni kando kando haraka haraka. Unapata anatuachia hata mwezi 2, inaisha tu hivyo.
Anakuja tu anajisort na anawambia mkae 2 months. Na landlord, si lazima atatafutia landlord pesa.
Sasa hapo sisi hatukutaka kujua kenye walifanya na landlord, unaona? Yaani wanakuja sistangu anaongea kando kando, ni hivyo. Sasa ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo tu. Mi nikakuja nikasikia fiti. Beste yangu akaniuliza, unarudi mboka? Mi nikamwambia mi sirudi mboka walai. Venye niliona, mi acha tu nifanye nini, nikae huku mtaa. Sasa mi nilikuwa napiganga mboka za mtaani. Za maboy. Unapata mtu anakuambia si twende hivi, nikuachie hata hiyo 200, sawa.
Naenda ananipiga zana, tunapeana 200 yangu ananipatia. Twende hivi. Hivyo hivyo tu mimi nikaendelea kusurvive, nikaendelea kusurvive. Siku moja tu nimetulia kwa nyumba na mtoto. Namba mpya inapiga simu. Nashindwa hii huyu ni nani? Si mimi nikashika, halo, halo. Ati ni Diana naongea kwa simu, nikamwambia ni Diana, nikamuuliza ni nani? Ni baba mtoto. Nikamuuliza baba mtoto tena. Baba mtoto mgani? Ati ni mimi. Nikamwambia unataka aje? Ati nasikia mtoto huyo amekuwa mbigi. Mimi naweza taka kukam kuona mtoi. Si hapo mimi nikambondea kwanza siku mbili anapiga sishiki. Siku ya tatu sistangu akaniambia wewe shika tu, maybe ako na reason za. Mimi nikashika tukabonga. Akaniambia acha nikuweke hapo punch ufanye nini? Ukam hivi, ukam kwangu Mlolongo mkam na mtoi. Mimi nimewekewa punch nikajua huyu siku hizi ako na do. Kesho yake sisi hivyo tukapanda gari tukaenda. Akaniambia wewe ukifika Cabanas nipigie nitakuwa hapo niwachukue. Niwachukue. Sikufika fika Cabanas akatuchukua. Tukaenda. Kuenda najua boy pia kwao anaishi kwao, like wako na ploti ya mabati tu wanaishi kwao. Tukafika, si tukaenda kwake sasa yeye sasa amepewa nyumba hapo. Akaulizwa hiyo siku bado hakutupeleka kwao. Akatuambia wewe tukae hapa kwanza, kesho tutaenda hivyo kwetu ndo niambie mamangu hadi niko na mtoto, niko na bibi. Nikamwambia sawa. Siku tukaongea akatutreat tu vizuri na mtoi, akafurahi kuona mtoi wake. Nikamwambia sawa. Kesho usiku mtoto alikuwa alialia. Kesho yake si mamake anabisha mlango. Namuuliza, tumesikia sauti ya mtoto usiku. Unajua tu hizi nyumba za mabati. Tumesikia sauti ya mtoto, ni nini inaendelea? Akamwambia, mimi niko na mtoto msichana anaitwa, mtoto wangu anaitwa Maya. Ati anaitwa Maya? Eh. Sikutoka shosho ni Mluya. Shosho naye analiaje? Ai, lazima tufanye kimila tujue kama mtoto ni wetu ama si wetu.
Kwani alikuwa tribe gani?
Mluya, Waluya lazima wafanyange hizo tribe zao. Mimi nikasema ni sawa, juu mimi najua mtoto ni wake. Namwambia sasa akachukua mtoto. Kidogo kidogo si babake anakuja kuniita, ati unaitwa. Mama akaniambia, huyu mtoto tumefanya, huyu mtoto ni wetu. Huyu naye ni we. Mtoto pia anafanana na baba yake kabisa kila kitu. Huyu mtoto ni wetu. Sikakuwa hivyo. Kakuwa sasa tunaenda, tunatoka Kayole tukiendanga mara mbili kwa wiki hivyo. Boy akaniambiaje, ai mama Maya, hii kuenda kurudi mimi hainibambi. Mimi nataka tuishi. Nikamwambia hii ya kuishi lazima hata niulize sister yangu kwanza, hata pia nipe mawaidha kwanza ndio nijue kama nitakuja kuishi ama nitafanya nini. Mimi nikauliza sister yangu. Sister yangu akaniambiaje, juu pia maisha ni ngumu pande yetu. Wewe fanya nini? Enda uolewe. Ai. Si huyo. Kesho yake nikampigia simu siku nikamwambia mimi ndakuja. Akaniambia unakuja lini? Nikamwambia kesho. Sawa. Nikukujie. Akatukujianga hadi home. Akakuja tukabeba manguo si tukaenda. Sasa maisha tumeanza kuishi. Maisha at first ilikuwa poa. Nini nini hapo. Baba anafanya mashopping tunakula. Yaani sasa unaona yani maisha at least iko poa, hataki uende kazi, yani ukae tu.
Anakulisha, anakupia vitamu.
Mimi na mtoi. Mimi na mtoi. Yaani maisha ilikuwa tu sawa. Hadi sister yangu anamtumia kakitu ikifika mwisho anamwambia, shemeji kula hiyo 1500, unaona? Kumbe hapa kwa hii plot ya mother in law, mother in law hapendi vitu zenye kijana wake anafanya nini? Anatufanyia. Unajua at first nikienda tulikuwa tunakulanga kwa mother in law, tulikuwa tumeanza kupika. Ndio tukabuy vitu zetu tukaanza kupika. So baba mtu wangu alikuwa anapatanga hivi do.
Ananiambia, ananipea, mama tufanye aje? Naambia wewe twende tufanye hivi na hivi na hivi, tunaenda tunabuy shopping mingi, yani yenye inaweza tulast mwezi hadi alipwe tena. Kumbe mother in law afurahi. Hadi ashaanza kusema mtabidi mwanze kulipa rent kwa hii ploti. Hii shopping inafanywa hailetwi kwangu sijui nini nini. Sasa siku ingine ameamka matusi anatupea hadi ile mnapiga story na mtu wako kwa nyumba unasikia kazi yenyu ni kudinyana tu hapo kila saa kila saa.
Haya, mamake anasema hivyo.
Hiyo ndio kazi yenyu, hiyo ndio kazi yenyu. Mtu wangu sasa hadi sasa ushaona unaishi kwenyu lakini unaogopa hata kurudi kwenyu mchana ukae na mtu wako. Mtu wangu alikuwa anarudingi usiku kama watu wamedozi. Alikuwa anaweza kaa hadi siku 5 kama hajaonana na mama yake. Na wanaishi ploti moja. Ananiulizanga kwani mama yako? Anamwambia mimi sijui, ameenda kazi. Alikuwa anatoka kazi, anatoka ameoga, ametoka tena ameenda. Sasa ikakuwa yani sasa imekuwa stress hapo kwa hiyo nyumba. Baba mtoto akanionyeshaje, wewe itabidi tu tutafute nyumba tuhame. Sisi tukaenda kwa plot ya kurentisha ka one room. Sikuwa najua kutoka kwa ile nyumba ya mabati kwenda kwa hii, ndio sasa ilikuwanga disaster. Si tukaenda kwa hiyo nyumba tukakaa tu poa hizo mwezi za kwanza ya pili. Mwezi ya tatu sijui baba mtu alishikana na kina nani. Ni kumpeleka kwa madem, akipata mshahara ni madem na pombe kila siku anakuja amekunywa, anakuja amekunywa, akikuja ni kugongwa vita.
Anaanzia kukuingia vita.
Hadi mtoto anarushwa chini ya kitanda. Vita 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 daily. Kama si majirani wanakuja wanatoanisha. Sasa unaona ni ile pia unapigwa, kesho unasema sawa mimi nabeba naenda. Ikifika kesho, ai usiende akibebe, sijui nini, aki pole. Tena roho inarudi tena za acha nikae. Maisha ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo. Sasa ilikuwa inafika time anapata do, hata amelipa tu rent, hakuna chakula kwa nyumba. Hadi inafika mahali ananiambiaje, enda kwetu uambie mama yangu hivi na hivi. Inabidi ni mimi tena nitembee niende nitafute chakula venye mtoi atakula, unaona?
Sasa anakutuma kwa mkoro wake uende ukatafuta nini?
Mimi ndio niende nitafute, yeye ananituma, yeye haezi enda, unaona? Mokoro akaanza, kwani huyu hapatangi pesa? Namwambia, mimi anapatanga pesa lakini sijui anapelekanga pesa sijui anapelekanga pesa wapi. Ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo ikakuwa hivyo. Mi nikapatanga job huko. Kupatanga job, sasa hii job sasa pia hataki nifanye. Anaenda anaambia mama yake, Diana atapatana na watu wa pesa huko aniache. Diana sijui nini. Sasa ile umetoka kazi ni vita daily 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 daily. Hadi ikafika mahali nikarudisha mtoi kwetu. Sasa pia mtoto wangu sipendi akiona hizi vita. Zitamsumbua hata akiwa mkubwa. Ai, sister yangu akaanza, mbona umeleta mtoto? Nikamwambia, mi huko vita imenicho. Hata heri nikule hiyo vita peke yangu, lakini mtoi wangu acha tu akae hapa. Sasa nilikuwa nalipwa hivi mwisho wa mwezi, shopping yote inakuja kwetu na pesa zangu. Yeye zake akitaka kukunywa aku. Kafika siku moja amekuja akiwa mlevi. Kukuja akiwa mlevi, akanipiga. Alinipiga yani nilikuwa tu madent. Hiyo siku sasa after tumepigana, mimi yenyewe ikafika hiyo siku tu nikafunguka akili nikasema hapa nikikaa si nitadedi. Mimi nani, chukua nguo zake choma. Zile zile luku zenye anavaanga akienda kwa wasichana choma. Makofia zote choma, nguo zake za job nikachoma. Yeye anachoma kama hayuko, nikachoma na nikabeba TV, nikabeba vitu za maana maana nikaenda kwetu. Ananipigia sishiki, ananipigia sishiki. Ati ni mimi umefanya hivyo, nikamwambia ukitaka kuja Kayole nikute. Mimi nikarudi home, when nirudi home nikaachana na hiyo story ya marriage. Mimi hadi nikasema mimi nijikute nikienda kuolewa siku ingine. Nikasema mimi siolewi. Juu kenye marriage imenionyesha, hata kama hivi ndo watu wanaishi kwa ndoa, nikasema hapana. Ndio nikakuja nikakaa home. Tena unajua tena sikuwa nimezoea tena ile mboka. Tena inabidi nipige mahesabu.
Sasa
Sasa si ndio hapo sasa nikakaa kando, best yangu ananionyesha hapo sasa tuko 2022. Best yangu ananionyesha kuna job ya kuna watu wanaenda Qatar.
Za Qatar si watu wanaendanga na do. Si hapana, hiyo ni free free. Unafika huko mnaenda Qatar, kuna unaenda Dubai. Kwanza nikaenda nikauliza best yangu ni nini, nikamuuliza wewe ushaisikia watu wanaenda Qatar bila do? Akaniambia iko, lakini hizo ni job za Saudi. Wewe fanya nini? Wewe enda usikize alafu utaniambia. Nikamwambia si twende tujaribu. Akaniambia hapana, wewe kwanza enda alafu mimi nitakufuata. Wewe enda uone. Sio siku best yangu nikamuuliza huko tunaenda endaje? Akaniambia unabeba manguo juu tunaenda kukaa mwezi mzima. Nikamuuliza tena manguo ati juu lazima tukae mwezi mzima tusomeshwe vitu zenye tunaenda kufanya kazi huko kwa hizo kampuni. Mimi nikaeleza sister yangu, sister naye akakubali juu ya shida, akasema ah, wewe enda mimi ndaangalia mtoi. Si mimi tukaenda. Kufika huko akaniambia beba ID na birth certificate. Sikufika huko, tunafikanga hivi kwa ofisi, unaambiwa kazi ni ya Saudi, kazi si ya Qatar ama hizo Dubai. Nikamwambia wewe unajuanga venye Saudi watu wana dedi wewe. Unataka leo mimi niende ni dedi niache mtoi wangu, si ndio? Uzuri ofisi nayo akatuambiaje, kaeni tu ufikirie. Ukiona yani hauwezani, wewe utafanya nini? Rudi tu nyumba. Juu kazi tu ni za Saudi. Besti yangu akaniambia, sasa kushinda uende ukae mtaa na ndio hii job ya free, passport ni free na kila kitu. Uende ufanye wera. Juu kuna wengine pia wanaendanga wanatoka vizuri, wanatoka tu vizuri na do. Ai, pia mimi nikapiga hesabu mara mbili. Sai, acha tuende nalo.
Ukasema hata uende ubahatishe.
Sasa tukakaa hapo, by the way hapo kwa hizo shule kuna challenges, mnakula chakula zingine haziwezi.
Huku hivi saa shule iko huku hivi Kenya.
Shule sasa ilikuwanga hapa South C.
Mlikuwa mnafunzwa nini huko?
Huko mnafunzwa kuosha nguo na mashini, hizi washing machine, mnafunzwa kutumia gas, fridge, mnafunzwa yani mnafunzwa like hizi mambo za nini, house managing, ku manage nyumba ya mtu, kutumia vacuum, kutandika bed. Masomo zilikuwa mingi, caregiving, mnafundishwa venye unaweza lea mtoi.
Na mkufunzwa kuongea Kiarabu?
Mambo hapana, kuongea Kiarabu sasa hiyo utajulia mbele.
Hata hizo nini simple words za hata za kuomba maji.
Hiyo sasa tulikuwa tunafunzwa, unaambiwa salamu, hizo. So tukasoma, challenges za huko pia zilikuwa. Unajua huko shule kuna wenye wamekuja lakini wako na maboyfriend wako na do. Unapata mtu boyfriend yake amemtumia hapo 500, anaenda na kula machipo. Sasa yeye hakuli hizi za shule. Unatamani lakini unasema nini? Ai, acha tu tuzoee. Sasa tukazoea kukula tu hizo za shule. Tunakula, tunakula. Tukasoma, tukamaliza, tukapita exam by the way, tukaenda hadi hiyo nini, hiyo biometric. Tukaenda huko Nyayo House, tukachukuliwa fingerprint, tukafanya passport, kila kitu. Si mimi nikaenda home. Tukarudi home, tukaambiwa tutapigiwa si. Mimi simu yangu ikakujanga ikaharibika, nikakuwa mteja for like 3 months. Si pale ukienda lazima upeane namba ya mzazi, details za mzazi. Wakatafutanga namba ya mamangu wakampigia. Wakamuuliza kwani Diana ako wapi? Diana hana simu. Mamangu akamwambia Diana hana simu. Maybe umtafute kwa simu ya sister yake. Si tumetafuta Diana sana. Unajua Diana hata haikukaa mwezi alikuwa ashapata boss. Lakini sahii bado hajapata mwingine. Huyo alienda na mtu mwingine. Akamwambia sawa, nyinyi mkimtaka mumtafute kwa hii namba. Mi nikakaanga, nilikaa like 8 months tena ndo nikaitwa. Mi sasa nilikuwa nisha lose hope. Nikasema mi hizo Saudi mi siendi.
8 months ni mingi.
Nilikaa 8 months. Nikasema mi hizo Saudi mi siendi, mi nisha lose hope. Sasa naenda kufanya nini? Si hapa tu katikati hizi 8 months kuna job ilitokeanga tu hapo mtaani, walikuwa wanachukua mademu wanawapeleka Seychelles za hii Seychelles kuna job ya samaki. Si mimi nimeenda huko interview, usikie umepita interview vizuri, unajiona Unaenda. Si tukapelekwa medical. Kupelekwa medical mimi sijui ni shetani ama ni nini, napatikana na high blood pressure. Na huko sasa ilikuwanga so strict, like ukipatikana na hiyo pressure yangu sasa ikushuka hiyo siku ilikuwa tu high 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 high. So hiyo chance ikaendanga hivyo. Sasa hapo sasa ndo nika lose hope kabisa. Sasa si nikakaa 8 months inaisha hivi, napigiwa na agent naitwa Grace. Akaniambia, "Diana, uko wapi?" Nikamwambia mimi niko home. Nasemaje? Akaniambia nakutumia fare, kesho ufanye nini? Kuja kwa ofisi. Nikamwambia sawa, ndakuja. Si nikaenda. Kuenda wananiambia wewe unafaa unaenda medical. Nauliza medical ya nini? Si medical tulifanya. Akaniambia hapana, sasa unafaa unaenda medical kubwa ndo sasa ufanye nini, uende usafiri. Nikamwambia sawa, mi sina shida. Akaniambia niishi huko tena, nikae kwa hizo hostel. Nikapiga hesabu nikamwambia mi siwezi ishi juu home ni hapa tu karibu, mi ndakuwa nakuja mkinipigia. Si nikaenda home nikarudi kesho yake tukaenda medical. Kuenda medical hivyo tena tu blood pressure ikanisumbua bado. Sasa wa Saudi pia niliona wa give up na mtu juu pia unajua walitumia pesa zao, huwezi taka pesa zao ziende free. Sasa hawaku give up. Daktari akamwambia huyu pressure yake si poa, lazima tuimonitor kwa wiki moja tuone kama itashuka shuka. So akaniambia nikuwe naenda kwa doki daily, ananipima inaandikwa chini. Na hao ndo walikuwa wanalipa, mimi sikuwa nalipa. Nilikuwa naenda kwa daktari wangu wa mtaa, anapima, naandika, napima, naandika. Ikafika next week hiyo Monday, nikarudi kwa nini? Kupimwa, wanasema ako sawa, pressure iko sawa. Si tuko na huyo agent namuuliza, sasa nimefurahi, sasa niko na hiyo morale. Na nauliza agent, sasa itakaa siku ngapi ndo niende? Akaniambia hadi hutakaa. Wewe enda tu home tutakupigia si. Hiyo siku sasa nilikuwa njaa. Agent ananiambia enyewe Diana unakaa uko njaa. Nikamwambia mimi niko njaa walai. Akaniambia wewe tufanyaje? Hebu tupitie hapa kwa hiyo hoteli nikubuy hata food ukule. Si tukakula, kukula, akanipea fare mimi nikaenda home. Kaka wiki, hiyo wiki ingine, Diana beba nguo, unaenda Saudi Friday. Walinipigia Monday, unaenda Saudi Friday. Lazima ukuje hostel uende medical ya mwisho, ufanye nini? Ndio uende. Si mimi nikabeba manguo siku mimi nikaenda, nikaambia mama yangu, hadi pia niliwashtua tu, nikamwambia mimi nasafiri Friday, mimi nimeenda. Nikamwambia sister yangu mimi nimeenda, wewe niangalilie mtoi. Sister yangu akaniambia sawa. Si nikaenda. Kuenda we jua hiyo siku, kumbe hiyo siku ndo nasafiri usiku yake.
Sio Friday.
Si Friday, walikuwa wananidanganya. Sasa nimefika hivi, wananiuliza umebeba kila kitu? Nikamwambia nimebeba kila kitu. Beba ID? Nimebeba ID. Sawa. Ujue mnatoka leo saa 7 za usiku. Ai, nikamwambia tena saa 7 za usiku tena si nini?
Si Friday.
Si Friday. Najua hiyo siku nikitoka sikuwa na viatu. Sikuwa na mapanti. Yaani mimi nilikuwa tu. Yaani zile vitu yani za kusaidia sikukuwa nazo, sikuwa na anything. Mimi nilibeba tu vitu zangu za kawaida. Hizo kidogo. Mimi nikabeba.
Ulikuwa unadhania utarudia?
Ni sijui sasa si ni Friday. Hadi mom na sister yangu akaniambia wewe tutakutafutia doa hata uende ubuy viatu smart. Walai sikuwa na viatu smart. Nikaenda saa 7 usiku. Nikasema bas. Sina anything. Mimi nikasema mimi naachia Mungu. Hiyo yenye niko nayo ndio mimi ndafanya nini? Nitabeba. Nilikuwa nimebeba kama monkey dog, monkey bag. Kadogo hivi, hizi tudogo tudogo. Nimepack tu vitu zangu hapo nikafinyilia. Najua ni best yangu jirani alikuwa amenisaidia. Hadi nilimtoka tu. Tukaendea medical ndogo ikaisha. Saa 7 ya usiku kafika. Masaa ni ya kuenda. Kama unataka kuambia mamako kwaheri, piga simu, mwambie mamako kwaheri mtoto. Mimi nikaongea na mamangu nikamwambia mimi naenda. Sasa mimi niende nijaribu, hata pia mimi niende nijaribu kama naweza pata Hii do hata at least pia sisi tuishi maisha yenye watu wengine wanaishi normal life. Ambia hata sisi tuishi normal life, sisi tuko tu. Kaniambia we sawa mtu wangu, wewe enda ujari. Na nikamwambia mokoro, we sasa kenye utafanya utakujia mtoi. Utakujia mtoi akaange huko na wewe, mi niende nifanye kazi. Siwezi achia sister yangu mtoi pia, juu pia ako na shughuli zake. Si mimi si tukaenda tukafika, tulikuwa na dem fulani. Unajua sasa mkipatana kwa ofisi hata kama mkusoma pamoja, itabidi tu muongee.
Mko tu mabesi.
Tukakuwa mabesti. Besti yangu akaniuliza, tuko bado tuko kwa Uber tunaenda, akaniuliza, wewe unafeel aje? Nikamwambia mimi na feel nimeogopa, lakini mimi najua tu niko na Mungu, acha tu mimi niende. Akaniambia yenyewe mashida zimetuandama, itabidi tu tuende tufanye kazi. So tukaenda tukafika airport tena tukapatana na mademu wengine. Sasa story imebamba.
Sasa uko hivyo airport.
Airport.
JKIA.
Wakenya ni wengi, tunaenda Saudi, watu wanapiga mapicha. Kwa hiyo siku nilienda na simu ya sister yangu kadogo, utu tudogo, utu twa Safaricom tudogo. Tukaenda. Venye nilienda nikafungua account sasa, si nilikuwa naambia mama wewe chukua fulani, save fulani. Hiyo time hadi nikaekanga mtoi wangu chuo. Chukua fulani, save fulani. Mamangu sasa ile juu yenyewe mimi nilikuwa nimetrust mamangu na juu yenyewe mamangu hawezi nifanyia ufala. Nikampea, ikakuwa tu anaeka anaeka anaeka. Sasa nimerudi namuuliza mum, juu nilikuwanga na kutumia doo, hizo doo zingine rada. Mkono wangu sana anaonyesha tu pesa iko. Shaonyeshanga tu ile pesa iko. Pesa iko. Ah, si mimi najua pesa iko. Akaniambia juu umerudi, kwanza acha tushughulike matibabu ya kwako, tujue venye utapona uache kwenda choo ya damu. Sasa akanishughulikia. Baadaye nilifikanga Nairobi, venye nilifikanga huku, sister yangu akanibeba, kesho yake tukaenda kwa mokoro huko na ati tutakushughulikia wewe usijali. Sister yangu akamuuliza, mama uko na doo? Akamwambia mimi niko na pesa, pesa iko. Akamwambia sawa, kama pesa iko ni sawa. Sasa si nikatibiwa, dawa za kienyeji ndo nilitumia. Nilienda dawa za kienyeji ikanisaidia, nikarudi normal. Nikaendelea kukaa. Sasa mimi kwa akili yangu najua niko na doo na nilikuwa nafaa nimekaa 1 year 6 months Saudi. So si nilikuwa nimeka pesa yangu ndatoa hii mwaka mwezi wa 5. Sasa nikaambia mokoro, juu si mtu anaweza ngatoa doo hata kama ziko locked, unaweza kuna tu venye unaweza fanya uzitoe.
Eh,
Kaambia mam, sasa juu mimi sasa hakuna kenye na do. Tabi sasa umenitolea hizo doo, mi nifanye nini? Nianze maisha yangu. Jue pale ndaelekea. Juu hata mtoi wangu ndio huyu niko naye. Mamangu si bado tu unipeleka hivi. Ati pesa iko. Sasa pesa iko si utoe basi nitumie. Nichukue hata nyumba yangu hata nianze maisha yangu. Mi nataka kuanza maisha ya kwangu. Niache kuishi na sister yangu. Unaona? Ati pesa iko, sijali pesa iko. Mi sijui walai mkoro wangu alipelekanga wapi do. Ushaulizia pesa hadi ukakufa roho?
Wa, ulipata hana hata.
Hana do. Ushaulizia pesa ukakufa roho? Na juu sasa ni mamako utadu.
Hakuna.
Juu ni mzazi na pia yeye alikulea utadu. Mi hadi sasa nikamwambiangaje, kama hizo pesa hakuna we niambie. We niambie tu mi nijuange nilifanya free work. Na ujue do yenye nilikuwa najua nimeeka ilikuwanga imefika 160. Juu nilikuwanga nasunda do. Sikuwanga nataka kutumia pesa ujinga ujinga. So nikitoka huko hata nikirudi nilikuwa najua niko na pesa yani yenye nikikuja naeza nisaidia mahali, unaona?
Unaweza anzia katika busy. Mm.
Mi nikamuuliza tu, Siku moja nikamwambia, mama niambie aje kama do iko ama hakuna. Mi nikaange tu nikijua. Nikaange tu nikijua kama niko na do ama sina, unaona? Unaona ile umetoka majuu hadi ukae umetoka majuu. Yaani unakaa tu mtu mwenye ulikuwa tu Kayole.
Umebiti bado.
Hauna do, bado umebeat. Hadi una watu mabesti zangu wanaanza, kwani rada do ni naonesha nyi tulie, nyi tulieni tu, mi niko na do, unaona? Lakini sasa kwa akili yangu najua sina do. Nauliza mama, kwani ulifanyia nini do? Do zangu ulipeleka wapi? Hasemi reason, lakini hana do. Mi hadi ni hutoka tu huko ni umbondea, hadi namwachia mtoi. Namwambia sasa, wewe una expect mimi maisha yangu iende aje sahi? Sina do, sina job. Ndo nimerudi, hakuna kenye niko nayo. Unaona, nitaanzia wapi na nitaelekea wapi? Mtoto wangu namfanya aje? Mtoto wangu hadi wala hayuko chuo, juu sina do.
Maisha sasa imekaa hivyo.
Imekuwa hivyo. Mi nikamwambia. Sasa kabla tu ungeniekea pesa zangu vizuri, hata nikuje yenyewe nijue venye nafanya. Wewe umemisuse do zangu. Mbona umechukua do zangu uka misuse? Hey, mamangu haongei. Ushaona mzazi haongei. Amenyamaza. Hiyo siku mi ni hutoka tu, namwambia we fanya aje? We kaa na huyo mtoto. Mi sitaki huyo mtoto. Juu sasa hata huyo mtoto sasa nikimchukua nitampeleka, nitampea nini? Tutaenda kukaa wapi na yeye? Nimeonyesha we fanya aje? Kaa na huyo mtoto. Sina do, sawa. Umekula hizo do ni sawa. Kaa na mtoto, mi nimeenda. Nikakuja Nairobi. Nikarudi kuishi na sister yangu tena. Imagine. Tena nimeanza tena zero. Sina kitu yoyote, sina anything. Hadi wale mabeste zako mlikuwanga mnaongea nao kwa tenje wananiuliza, kwani Diana do yako ilienda wapi? Mi nawapiga tu Kiswahili juu bado pia huwezi taka kuaibisha mzazi. Bado ni mzazi. Mzazi ni mzazi. Mi nawaonyesha nini? Nyi tulieni tu, mi niko sawa.
Kuna mtu anakutazama kwa hii video. Ukitaka kusupport aje?
Mi naweza tu taka ni support kimaisha. Yaani hata tu niweze kukaa kwangu, nichukue tu mtoi wangu, yaani niishi tu maisha yangu, hata kaa ni kabiashara, niweze kupata tu hiyo biashara, yaani niweze tu kujisupport, unaona kimaisha. Juu yenyewe sahii hakuna venye naweza jisupport.
Uko
Inabidi tena tena sasa inabidi narudi ile mboka yangu ya kitambo. Kitu yenye sikuwanga nataka kurudi.
na ni noma sana.
Inabidi nirudi.
Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0707 97 49 14.
0707 97 49 14. Utairudia tena.
0707 97 49 14.
0707 97 49 14. Italeta jina gani?
Naleta Diana Anyango Sirawa.
Diana. Shukran sana Diana. Kupitia stori ya maisha yako, kwa kweli tumelearn vitu mingi na tumejua mingi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Haikuwa tu story, imekuwa tu mafunzo kubwa. Na mimi hapa hivi ningewasihi wapenzi watazamaji, wametazama hiyo video mkafikia hadi hapo hivyo, na waomba support yenu kwa Diana. Hiyo namba iko hapo hivyo kwa screen, nimeiandika Diana. Hiyo namba iko hapo hivyo ni ya Diana. Na waomba, na muombea Diana kazi. Kama uko na kazi, please pea Diana. Na pia kama uko na support yenye unaweza msupport aweze kuwa na nyumba yake na support aweze kupeleka mtoto wake shule, Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia kama uko na support yote yenye anaanzia kabiashara, maybe hujabarikiwa sana but uko na kidogo, hata kama ni 20 bob, 50 bob, 100, mchangie tu chochote ili aweze kuanzia maisha, ili asirudi ile maisha alikuwa anaishi ya kitabu na ile kazi alikuwa anafanya ya kitabu yenye ilimuweka na iliweka maisha yake katika hatarini. Na waomba support yenu kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo chini. Kila siku Katika hii channel tuna change life ya mtu mmoja na tunafanya dunia pahali pema pa kuishi. Asanteni sana. Na kama hujakuwa na huo uwezo wa kuweza kumtumia Diana chochote ama kumsupport, ningekuomba uweze kucomment, kulike na kushare hii video. The time umeshare hii video itaweza kufikia watu wengine, na ambapo itafikia watu wengine, Diana utaweza kuconnect Diana na destiny yake, na hapo hivyo utakuwa umemsaidia in one way or the other. Asanteni sana, asante sana Diana. Naona tu nitakutafuta tena tupige story tena. Tunakushukuru sana.
Asante.
Na pia uendelee tu kujituma tu hivyo kwa kuwa umejipata kwa hiyo maisha noma, ili tu kijaribu kusupport familia yako na mtoto wako. Usiwahi kufa moyo, mambo itakuwa sawa, na nina imani kutoka saa hii mambo itakuwa sawa na maisha yako itafunguka. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Karibu.